Jina ni Lupo Lomelo kwa Lenangida mwenyewe. Mimi naanza na kusema hivi.
Yes.
Hao majamaa wametuzoea.
Ndio.
Kuna hii mtu anaitwa Wamunyoro.
Yes.
Wamunyoro yani hatuachi. Yani ako tu nyuma yetu kila saa.
Yes.
Huyu Wamunyoro sisi tumeenda huko Butere Girls na wasichana. Hao wasichana wa Butere Girls. Mimi kile niliona, mimba ndio ilikuwa inanuka hapo.
Yes.
Kwa sababu watoto wako na kiburi. Hao wazazi hawasomeshi watoto wao vizuri. Ukienda na mtoto yako nyumbani, enda eleza mtoto yako aende asome, si kwenda kutafuta mimba kwa barabara. Ati kusema William Ruto must go.
Ati Ruto must where?
Imagine.
Ruto anaenda wapi?
Wapi?
Wamunyoro, tafuta njia ingine, wacha kusumbua sisi na watoto. Unaenda kututafutia watoto tunawatuwekea kwa barabara. Na hii mtu ingine hii mlia mwenye aliacha kazi anaitwa Cleophas Malala.
Huyo maziwa lala huyo.
Wewe ulifutwa kazi, wakati ulifutwa kazi ulikuwa unakula mzuri. Lakini sasa hii jua yuko ndani ya serikali. Hadi sasa unaanza kusema ati William Ruto ni mbaya. Ruto ni mbaya aje? Mbona hukusema ile siku? Muturi, kitu kama ina ingine inaitwa Muturi. Yule alikuwa Attorney General. My friend, wewe wakati ulikuwa kwa serikali hatukuwahi sikia kitu inaitwa Muturi akisema William Ruto ni mbaya.
Baya.
Lakini leo ati kwa sababu umefutwa kazi, ati unasema William Ruto ni mbaya. Mbaya saa ngapi? Ruto ameiba nini? Ameibia nani? Mimi nataka niambie hao watu wenye wametoka pale kwa mlima. Wakati Kenyatta alikuwa na serikali, hakuna mtu amewahi lalamika na hakuna mtu amesema Kenyatta must go. Haya, juzi tukawa na huyu Moi na huyu Moi, tukakuwa na Moi.
Mwai Kibaki
Moi amehangaika wakisema Moi must go, karibu serikali ibadilishwe. Haya, juzi tukakuwa na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta amepeleka watoto wetu Yala, ameua watu pamoja na Matiang'i. Alafu hakuna mtu amesema Uhuru must go. Leo wanasema Ruto must go. Ruto ni wa mama yenu.
anaenda wapi?
Ruto ni wa mama yenu.
Anaenda wapi?
Ruto anaenda wapi? Hakuna mahali Ruto anaenda. Ruto anakalia hii kiti leo, kesho na hata ikiwezekana aende term 27.
10 30 years.
Kwa sababu William Ruto is the best president in this country.
Yes.
William Ruto amefanya maendeleo mpaka ametengenezea Wamunyoro barabara. Nyinyi mumeona hiyo barabara imeenda mpaka kwa Wamunyoro. Na mnasema ati William Ruto hajafanya kazi. William Ruto tunakurudisha pale asubuhi na mapema. Wacha hii fitina ya kina Wamunyoro. Hii mwingine Wamunyoro, hebu angalia group ya Wamunyoro. Wamunyoro anatembea na hii ingine hii kijana wa Malwa hii mtu meno na kaa nye. Huyo wa kwanza.
Wow.
Wa pili Marijex. Yani Marijex. Marijex yanatembea naye.
Mareject.
Hii ye mwenyewe ni reject, yeye sio komboa Kenya. Hadi juzi alienda pale Kajiado, hadi mijinga ingine kutoka pale Kajiado akaanza kuambia ati angalia watu wa Kajiado hawana maendeleo. Sasa Gachagua anaweza letea nani maendeleo?
Wapi?
Anaweza letea nani maendeleo? Karije. Mimi niliambia Gachagua, wewe Gachagua fanya hivi. Saidia ile bibi yako Biblia. Tembea na yeye, peleka yeye mtafute washirika huko.
Mwongeleshe kinyumbani, mwongeleshe Kimasai.
Wacha.
Mwongeleshe Kimasai.
Baro minyi. Hiyo ni Kiingereza hiyo. Wacha niwaambie kitu moja. Wamunyoro mlima, enda tafuta washirika. Wacha kuja kutusumbua sisi hapa. Sisi tumeamua tunafuata William Ruto nyuma hadi mwisho.
Hadi mwisho.
Na hapa ni Jacaranda. Kwani hapa ni wapi? Jacaranda. Na Jacaranda tunasema aje?
Jacaranda. Ruto
Ruto 10 bila break.
Ruto 10 bila break.
10 bla break.
Na tunaenda na Cherargei, muachaneni na Cherargei.
Cherargei waachane na yeye.
Cherargei my friend alitupea message. Akatuambia president miaka 10 ni kidogo. Hii 5 5 ni kidogo. Waongeze ikuwe 7 7 at least. Ndio Ruto anyoroshe hii Kenya. Unajua bado tunaomba tu tax hivi kidogo kidogo tutengeneze hii nchi. Unajua nchi bado haijatengenezeka. Haya, mnataka kuleta Matiang'i. Nyinyi mnataka kutoka kwa injury muingie kwa emergency.
Waachane na Cherargei.
Matiang'i, ngojeni kwanza niwaambie. Matiang'i 2019, Matiang'i vitu yenye alitufanyia. Wewe Matiang'i kwanza enda urudishe pikipiki yangu. Pikipiki yangu ulipeleka kwa OCS. Ukaenda ukasanya huko sikawa milima huko. Alafu unatuambia wana bodaboda tukupigia kura. Wewe ni kumpafu, kumpafu shetani wewe. Kwa sababu uko na ujinga bwana. Kijana alikuwa anaenda driving school na 16,000. Matiang'i wakati ulikuwa interior, ulienda ukaongeza hiyo driving school, ukaweka 12 classes.
Saa hizi kijana wa maskini hawezi afford hata driving school. Alafu unatuambia ati unataka kuwa president. President wa wapi?
Kenya gani?
Ya Kenya gani?
Hey.
Kumpafu wewe.
Kwenda.
Shetani wewe.
Haya, wacha ni asante sana. Kwa majina naitwa MC Miguna Miguna. Jambo la kwanza, mwanzo mimi langu tofauti na sana. Mimi nataka nizungumzie, kuna jambo lingine ambalo limetokea kule Mombasani.
Hiyo ni kikosi. Ile wamefatana tu.
Jambo la kwanza, kuna huyu SG ambaye ni SG wa chama cha UDA ambaye ni Hassan Sarai. Hassan Sarai, mimi nataka nikuambie, mimi nataka niseme hivi. Wewe Hassan Sarai umetuhangaisha sana. Umetuhangaisha mpaka saa hii nakuambia katika mkoa wa Pwani hatuna imani na mtu ambaye anaitwa Hassan Sarai. Hassan Sarai alipopewa nafasi kama msemaji wa chama cha UDA katika Coastal Region, alivyoingia hivi, aliingia na kutumia kifua. Sarai kuuza Sarai katika mkoa wa Pwani, yani ni kama hakuna kazi unayofanya. Hauziki. Mheshimiwa Hassan Sarai hauziki katika mkoa wa Pwani. Hassan Sarai, chama cha UDA ilivyokuja, sisi tukawa katika mstari wa mbele. Tukawa tunafanya registration. Mimi kama MC Miguna Miguna nilifanya registration ya chama cha UDA katika eneo bunge la Jomvu. Jomvu niliweza kuandikisha zaidi ya watu 500,000. Lakini sasa imefika mahali ambapo sisi hatuonekani. Uzuri wetu haionekani katika Mombasa. Tuko na viongozi ambao hawana maana. Hassan Sarai ametumia viongozi vibaya tena sana. Saa hii ukiangalia Mohamed Ali ametishia kujiondoa katika chama cha UDA kwa sababu ya utapeli na unafiki ambayo Mheshimiwa Hassan Sarai hanayo. Mheshimiwa William Samoei Ruto, mimi nataka nikuambie, uliweza kupeana nafasi kwa Hassan Sarai aliyekuwa seneta wa Mombasa, lakini nataka nikuambie unaenda kupoteza watu wa chama chako cha UDA kwa sababu ya Hassan Sarai. Leo hii tunavyozungumza, tunafaa tuwe na election, grassroots election katika Mombasa. Imesemekana kwamba kuna list ambayo imepatikana. Sarai tayari ameandika wale watu wake wote. Saa hii tunatarajia tuende uchaguzi ya grassroots. Sisi tukijua kwamba kesho grassroots election ni kesho, kumbe Sarai tayari ana list tayari. List ishaondoka Mombasani akaja nayo Nairobi. Viongozi ambao tunao katika mkoa wa Pwani, mimi nataka niwaambie hivi, Hassan Sarai afai kuwa SG wa chama cha UDA. Yeye kazi yake ni kunyanyasa watu. Na jambo lingine, hakuna mtu ambaye ana ubaguzi wa rangi kama Hassan Sarai. Hassan Sarai ametumia nguvu zake vibaya tena sana. Uchaguzi uliopita, saa hii tungekuwa na viongozi wengi sana kupitia chama cha UDA. Saa hii tungekuwa na wabunge wengi sana kupitia chama cha UDA. Na kwa sababu ni utapeli na ukora wa Hassan Sarai, hatuwezi pata wabunge kupitia chama cha UDA katika Mombasa County. Tulipata Mohamed Ali. Mohamed Ali sasa hivi ametishia kwamba yeye hivi karibuni anaondoka katika chama cha UDA. Sasa hivi kuna huyu Ali Menza Mbogo. Ali Menza Mbogo, utapeli ambayo aliweza kufanyiwa na mheshimiwa nani? Mheshimiwa Hassan Sarai. Kwani chama cha UDA ni chama cha Hassan Sarai ama ni chama cha wananchi nchini Kenya? Mheshimiwa William Samoei Ruto, mimi nakuambia hivi, ujue kwamba yule mtu ambaye anakukosea, ambaye ana utapeli na ana roho mbaya, amefukuza watu wote katika chama cha UDA. Saa hii tunatarajia tuende uchaguzi. Imesemekana list imepatikana, na hiyo list kuanzia grassroots, kuanzia Miritini, Nyali, Jomvu, yani katika maeneo haya viongozi tayari wamechaguliwa.
Sasa sisi tunadanganywa kwamba kesho ni uchaguzi. Hatuwezi kubali kuongozwa na mtu ambaye anaitwa Hassan Sarai. Wana Mombasa, mukae macho na mukae gangari. Mimi nataka niwaambie wenzangu, Mheshimiwa William Samoei Ruto, hatuwezi kubali kuwa na viongozi watapeli ambao wanatukon. Asante sana.